Unaitwa msisimizi au mkwamba maji. Mmea huu leo nataka nikupe siri kweli kweli ndugu yangu. Kama wewe unafanya biashara, wateja hakuna, unafanya mambo mbalimbali, unaona watu hawaeleweki, huu mti naomba hebu uzingatie sana katika maisha yako ndugu yangu. Hapa kidogo na kuonyesha hivi, huko kidogo mfupi, hebu tutafute mwingine pia uweze kunielewa vizuri. Nataka unielewe vizuri, uangalie vizuri huu mti. Sawa, unaitwa mkwamba maji. Naam, twende huku ndugu yangu. Naam, ule ni mkwamba maji, tumetoka pale. Kumbuka huu pia ni mkwamba, huu nimeuzungumzia ni mkwamba, huu ndio ule wa kinga, lakini ule kule ni mkwamba maji. Sasa naomba utofautishe kidogo. Twende kwenye mkwamba hapa. Na huu pia vile vile ndio mkwamba ule mwingine, si ndivyo hivyo eh? Sawa, tunakwenda sambamba, nafikiri utakuwa umenielewa. Huu ni mkwamba, huu ni mkwamba ule mwingine nishauzungumzia wa kinga. Sasa kuna mkwamba ambao unaitwa mkwamba maji. Mkwamba maji ndio huu hapa. Hebu angalie vizuri, huu mti unaitwa mkwamba maji. Sawa? Haki bwana, hapa kuna habari kubwa sana katika mti huu. Naomba sasa twende sambamba, nitulie hapa vizuri, onyesha hapo ili kila mmoja aweze kuona dili hapo na mti huu. Sawa sawa eh? Haya, angalia katika mti huu, ukiangalia vizuri kama nilivyokuambia huwa haukosi wadudu mara nyingi sana. Na ule pale tulivyoangalia kuna wadudu, lakini huu mwingine huwa mara nyingi sana hauna wadudu. Lakini huu ni mkwamba maji au wengine unaitwa msisimizi. Hebu angalia hapa, kisha kwa karibu watu waone. Unaona kuna sisimizi hapa, kuna wadudu hao wadogo wadogo pamoja na wadudu wengine. Mara nyingi mti huu ukifika lazima ukute una wadudu. Yaani wadudu wanaupenda mti huu wa namna mbalimbali. Mti huu nikwambie tu ndugu yangu, ni mti ambao ni mvuto wa hatari. Huu ni mvuto mkubwa sana. Ndugu yangu, tunapeana faida hizi kwa ajili tu ili wewe upate maarifa, tupate fadhila kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Unajua bwana, siri nyingi sana ziko kwenye mimea, lakini watu wengi hawajui siri za miti. Miti ina siri nyingi sana. Sasa leo na kuonyesha kabisa mti huu. Naomba uangalie vizuri. Huu unaitwa mkwamba maji. Huu mkwamba maji. Mti huu ni mti ambao mambo ya kupendwa, mahaba, mvuto. Huu mti huu. Mti huu bwana, narudia tena, ni mambo ya kupendwa, mahaba, mvuto. Mti huu. Huu mti hapa unavyoona kila kitu chake ni mahaba matupu. Kila kitu chake. Lakini sasa kwanza nianze na haya majani. Haya majani haya unaweza ukayachukua, ukayaponda. Baada ya kuyaponda weka katika ndoo ya kuoga, alafu koga. Yanaondoa nuksi na yanakufanya unakuwa na mvuto. Haya majani. Sawa eh? Narudia tena, unayaponda, unaweka kwenye maji ya kuoga, alafu unakoga. Kwanza unaondoa nuksi za mwilini kama watu wanakuchukia bila sababu, na pia vile vile inakufanya mwili wako uwe na mvuto. Kila mtu atamani kwa maana ya kuwa karibu na wewe. Huu ni mti wa mkwamba. Nielewe vizuri ndugu yangu. Lakini pia vile vile mti huo huo ukichukua haya majani haya ya mkwamba, unaweza ukaponda ukapigia deki sehemu ya biashara yako. Pia biashara hiyo inakuwa na mvuto. Inakuwa na mvuto, watu wanaifurahia hii mti huu. Lakini pia mti huu wa mkwamba huu ambao kwa lugha nyingine ni msisimizi, wanaita msisimizi kwa sababu haukosi wadudu wa sisimizi. Wewe ukitembelea tutakuta kuna wadudu kibao. Miti mingi ukitembelea unakuta namna hiyo. Sasa huu mti ni mti ambao kama ndani kabla ya ndani ya ndoa, kama wewe ni mfanya biashara, biashara yako unakuta wateja hawaji bila sababu za msingi, hebu tumia mti huu hapa. Nimeeleza miti mingi sana, baadhi nimeuzungumzia, lakini leo niko katika mti huu hapa msisimizi. Ni mti wa ajabu sana. Hapa utatembea miti mingi haina wadudu hapa. Miti mingi utaangalia angalia haina wadudu. Ukija katika mti huu wadudu wamejazana wa kila namna, ikiwemo sisimizi ndio wengi zaidi. Huu mti ni wa mahaba, unaitwa mkwamba maji. Wenzangu wengine kuwa wanaitwa mkwambe kwambe. Sasa sijajua kakaangu, wewe uliyekuwa hapo Kenya, uliyekuwa Uganda, uliyekuwa aidha Amerika, uliokuwa katika nchi mbalimbali huko Uholanzi, sijui wapi na kwingineko huko duniani, Mozambiki, Malawi, sijajua wewe unauita kwa jina gani lugha ya huko, lakini uangalie vizuri tu utaujua kwa lugha ya huko mnauitaje. Sawa, uangalie vizuri sana hapa, ukiwa mdogo, lakini muda mwingine pia unakuwa huu mti ukikaa sana unakuwa mrefu zaidi pia. Kwa hivyo uangalie vizuri huu mti. Huu ni mti ambao ni wa mahaba. Nikikwambia mahaba ujue ni mahaba. Kama ndani ya ndoa mume unamkuta mume hampendi mkewe bila sababu, au mke hampendi mume wake bila sababu, ndani ya ndoa watu hawapendani. Chukua mzizi huu, hii nakufundisha hii bwana, hii siachi. Naona bwana, hii siachi kwa sababu najua tutanusuru ndoa za watu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa eh? Tutanusuru ndoa za watu. Lakini usije ukajaribu kufanya katika njia ya haramu kwa hawara, usije ukajaribu na kuonya. Sawa? Isije tu kwa tamaa zako za uzinifu ukasema hebu taka nijaribu kwa njia hiyo, litakalokupata shauri lako. Sawa? Hapa nazungumzia kwa mtu ambaye yuko katika ndoa, ambaye yeye mume wake hajatulia au mke wake hajatulia, hampendi bila sababu. Chukua mzizi huu, chuma asubuhi vizuri zaidi, jua wakati inapochomoza unachuma mzizi wake. Baada ya kuchuma ule mzizi, alafu unaupalua pembeni, au unaweza ukautwanga ule mzizi vizuri kabisa, ule unga wake ule, kama unaweza kusoma dua yoyote ile unaweza ukausomea, lakini kisha ule unga ule unachota kidogo tu, huku unatia nia, mimi fulani bini fulani nataka mume fulani bini fulani, sawa. Akasiwezi kusema, unaweza kusema mimi mwanaume sasa mume wangu inakuwaje tena? Unaona? Wewe ndio unatia nia namna hiyo. Kwa hiyo pia unaweza ukatia nia, mimi mfano Suleiman, Suleiman bin Salim, nataka mke wangu fulani bin fulani, yani ielewe, asiwe mjeuri, anipende, atulie. Sawa sawa, eh? Unaweka kidogo katika maji, kidogo tu katika maji, kidogo kama hivi, kidogo katika maji, huku umetia nia yako, alafu anywe maji hayo. Ndugu yangu, utaona maajabu makubwa sana, maajabu makubwa sana. Upendo utashamiri katika nyumba hiyo. Bado niko hapa. Hii inafanya kazi kwa mke pamoja na mume pia vile vile. Kwa hivyo ni mti ambao unaitwa mkwambe maji au mkwambe kwambe. Lakini pia kwenye biashara, kuvuta wateja. Utafanyaje kuvuta wateja? Biashara yako imekuwa ngumu kidogo, eh? Pia wateja hawaonekani. Na pia nakwambia huu mti kwa wale ambao wafanya biashara, hata kama unautaka wewe uko mbali, nikikutumia hata hivi vijiti hivi vijiti vyenyewe peke yake, alafu tukakwambia vitumie hivi, visage, tumia katika kwa ajili ya kuvuta wateja kwenye biashara yako, utashangaa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni katika orodha ya miti ambayo ina maajabu makubwa sana ya kuvuta watu. Wewe mwenyewe tu peke yake kama utautumia mti wa mkwambe, aidha hata mzizi ule, ukauchukua ule mzizi ukausaga, baada ya kuusaga alafu tia kwenye mafuta hata ya zaituni, hata mafuta yoyote yale, tia kwenye mafuta alafu uwe unapakaa. Ndugu yangu, utakuwa na marafiki wa kila aina. Kila mmoja atapenda kuwa na kusuhubiana na wewe. Kila mtu atapenda kusuhubiana na wewe. Kwa ndio tunashauri kwa mfano ya biashara, wakati unavuta biashara yako utumie, unaweza ukachanganya kwenye mafuta unapaka wewe mwenyewe, lakini pia vile vile unaweza ukachukua huu pia vile vile unapigia deki kwenye biashara yako, utashangaa sana. Lakini pia mti huu unaweza ukachukua mti huu wa mkwamba, aidha mzizi, aidha vitawitawi hivi, huwa na kawaida ya kuchoma katika moto mkali, unachoma huku unatia nia. Mwenyezi Mungu, mti huu wewe ndio umeufanya una maajabu kadha kadha kadha, wadudu wako mbalimbali, viumbe mbalimbali wanakuja, basi nataka nami watu waje kwa wingi. Unachoma pia vile vile inavuta wateja katika biashara, inavuta wateja katika jambo lako, inavuta watu wakupende, inavuta watu wakufurahikie katika ulimwengu huu. Ndugu yangu, hizi ni katika asrari mbalimbali. Na huu ni mti ambao unaitwa mti wa mkwamba maji. Uelewe vizuri, nimeuzungumzia. Kuna mkwamba mwingine ule pale, hebu onyesha kidogo. Ule mkwamba ule nimezungumzia habari za kinga. Huo ni kinga. Sasa utofautishe kabisa. Huo ni habari za kinga nimezungumzia. Hiyo kumkomesha mchawi akijichanganya kuja nyumbani kwako pale pale alopoke mambo yake, huo hapo nishaelezea. Huo ni mkwamba mwingine. Sasa tunarudi huku sasa. Huu unaozungumzia hapa ni mkwamba maji, mambo ya mapenzi, mahaba. Naam, huwa unavyoweza kuuona. Kwa Kwa hivyo pia vile vile kama ni kwenye biashara unaweza ukachukua hivi ukaupata kidogo uliokomaa, hata hivi pia unaukata vipande vitatu. Unaona kawaida ya mti huu vile unavyousemea ndivyo inavyokuwa. Natabasamu na ninacheka kwa sababu kuna vitu vingine wale rafiki zangu wataalam wanaojua miti vizuri wanakuwa wanasema du, shekhe leo kweli kaamua kutuelezea mti huu wa mkwamba. Naam, kwa hivyo unachukua hii pia vile vile unaweza kwenye vipande vitatu ukavitumia vizuri vile vipande vitatu katika biashara yako, vijiti vitatu, unakata vijiti vitatu alafu ukavitumia kwa utaratibu maalumu, unakuta wateja wanajaa katika biashara yako. Leo ni mti huu wa mkwamba. Kwa hivyo mkwamba huu unaokueleza sasa hivi ni mambo ya mahaba, kupendwa. Wewe mwenyewe unataka kupendwa, chukua huu mkwamba, koga. Koga hata kwa muda siku 7 tu, majani unakoga siku 7, kisha vile vile mzizi wako unatengeneza, unausaga ukiwa katika mafuta, alafu unatumia kwenye kupaka. Alhamdulillah. Moja katika faida zake ni kufurahikiwa. Watu wengi wanafanya kazi bwana. Mtu anafanya kazi anashangaa bosi anamchukia bila sababu. Mtu anafanya kazi anachangia wema, anafanya kila namna wema, lakini bado anachukiwa. Muda mwingine mtu umelogwa wewe, umefanyiwa mambo mabaya. Kuna watu wana vijicho, kuna watu wana roho mbaya, na ndiyo maana baada ya kugundua kuna watu wana roho mbaya sana. Tena mwingine hata unapofundisha hivi anakasirika. Kufundisha ufundishe wewe, kukasirika kasirike yeye. Sasa unajiuliza huyu anakasirikia nini? Kwa hiyo tumetoa faida ya mti kama huu. Hebu rudi tena kwenye mti huu wa mkwamba. Chukua mti tu peke yake. Nataka ili kila mmoja uangalie vizuri, wale waliokopo nchi za mbali huko, ili utazame vizuri. Utazame vizuri kabisa huu mti. Nataka mti tu uangalie vizuri kabisa. Ni mti wa mkwamba huu. Unaona eh? Angalia, unaona huu ni mkwamba bwana. Alhamdulillah. Huu mti bwana ukichukua mzizi huko habari yake kubwa chini. Mzizi unaona? Angalia hapo. Wadudu unawaona walivyokuwa wengi. Unaona kuna wadudu hapo. Hapo. Naona kulivyokuwa kuna wadudu hapo katika cheki ya wadudu. Unaona ndio mti huo mkwamba ulivyo. Kwa hivyo alhamdulillah. Kwa hivyo la msingi ndugu yangu ujue kwamba duniani kuna mambo, tumie mkwamba utapata faida nyingi sana. Lakini la msingi ni kwamba pia natoa angalizo kwa mtu ambaye atakayetamani kujua kupata huu mti wenyewe wa mkwamba. Wewe kama uko kwenu au upo au utapata tabu muda mwingine kama mtu mazingira ya mjini, tunaweza tukakutumia, sawa? Tunakutumia huu mti uko ulipo, hata kama uko taifa gani. Tutaangalia utaratibu maalumu, unakatiwa hivi vijiti vyake unatumiwa, alafu utatumia huko, utaona mambo atakapokwenda vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini la mwisho niweze kukueleza ndugu yangu, ni mimi ndugu yako Maalim Suleiman Ngusura. Maalim Suleiman Ngusura. Leo natoa darasa hili nikiwa katika nchi ya Tanzania, kisiwa cha amani. Alhamdulillah, niko katika nchi ya Tanzania. Lakini pia vile vile nikueleze ni kwamba tunatoa madarasa haya katika muendelezo wa kupeana faida mbalimbali. Kuna mwingine anatamani kuweza kunipigia simu au kuuliza maswali mbalimbali, lakini usichoke wewe. Simu yangu iko busy sana, sawa? Muda mwingine usichoke, unaweza kutuma meseji ukaona meseji inachelewa kujibiwa, usikasirike wala usichoke. Piga, tuma, basi muda ambao Allah atanijalia nimetulia, basi tutajibizana na tutaambiana namna gani jinsi ya kuweza kusaidiana matatizo mbalimbali na hata kiushauri kwa uwezo wa Allah Subhana wa Ta'ala. Hakika kabisa mie sina mamlaka kukuondoshea wewe matatizo, wala miti hii haina uwezo wa kuondoshea matatizo, ila mwenye uwezo ni Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Kwa hivyo na wewe pia usisahau kumuomba Allah, sawa? Tunapoombeana dua, basi tunaombeana sote kwa pamoja ili Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala aweze kutuondoshea matatizo. Kwa hivyo unaweza kunipigia simu kwa namba ifuatayo 0716 44 77 27, 0716 44 77 27 au 0762 66 40 94, 0762 66 40 94. Kwa wale waliokopo nchi za mbali, ndugu zangu waliokopo South Africa huko, Mliokopo na maeneo mbalimbali. Bahati nzuri, baada ya siku chache tu tutakuwa na ziara katika nchi ya South Africa. Kwa hivyo wale waliokuwepo South Africa, basi kaeni mkao wa kupokea ugeni wa Maalim Suleiman Ngusura akiwa na jopo lake, inshallah tutafika hapo. Lakini tu kwa namba za kutupigia, ukiona unanipigia kawaida unipati, piga kwa kutumia njia kwa kuanza na kodi namba kwa mtu yoyote alikopo nchi za nje. Na namba zangu zote zinaanza kwa watu walikuwa nchi za nje, anza na kodi namba ya Tanzania, na pia unapiga kwa kutumia WhatsApp. Ukiona ukipiga kutumia WhatsApp unafikiri utanipata kwa njia nzuri zaidi. Na wewe uliokuwa katika nchi ya Tanzania, ukinipigia kawaida ukiona unipati, anza na kodi namba ndio utanipata, au unanipigia kwa njia ya WhatsApp ndipo vile vile utaweza kunipata. Naamini wakati kwa njia ya WhatsApp itakuwa ni wepesi zaidi kuweza kunipata insha Allah. Kwa hivyo kodi namba ni kama ifuatavyo: +255 716 44 77 27 au +255 762 66 40 94, +255 762 66 40 94. Ni mimi ndugu yako Maalim Suleiman Ngusura. Alkamalu lillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumemaliza, tutakutana kipindi kingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia.